Tulipokuwa tunacheza basketball pamoja tukiwa wadogo, mimi nikiwa mkubwa kiasi juu kwenu, lakini marehemu Hunter Kasidi au Adam Kasidi aka Magic, marehemu Joseph Burengero, mimi mwenyewe na wengine akina Elisante, Dr. Ayub, tukiwa ndo wadogo pale kwa kina Masumba mwalimu, tuliweza kutengeneza timu nzuri sana ya basketball pale vijana, ambao tulikuwa na basketball yetu mpaka mashuleni kwenye mambo ya UMISETA, na hata tulivyoajiriwa tukakuta timu kule Bima, tukawa pamoja, tukacheza pamoja. We were very, very good friends. Our family was also good close friends. Inauma, inauma, you have gone too soon, brother. I remember all those good days, tukienda kwenye muziki, tukiwa pamoja, having fun with our families, doing some nyama chomas and everything. Nahisi nakosa la kuongea, lakini ni kwamba nimeumia sana na sina la kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu na kila linalotokea ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Charles, I'm gonna miss you, brother. I'm gonna miss you, Casanova. Rest in tranquility, brother. Nisalimie Magic Hunter na Joseph Burengero. Rest in peace, brothers.
Elliudi Pemba akizungumzia mazuri na yale yote ambayo Charles Thomas Gao aliyoyafanya wakati akiwa mchezaji wa timu ya vijana ijulikanayo kwa jina la City Bulls iliyopo katika jiji la Dar es Salaam katika maeneo ya shule ya sekondari ya Zanaki katikati ya mji wa Upanga, Tanzania. Elliudi Pemba alikuwa karibu sana na Charles Gao katika mchezo wa mpira wa kikapu, vile vile na katika shughuli mbalimbali hususan kikazi. Kama alivyozungumzia, walifanya kazi pamoja katika shirika la bima la taifa Tanzania lilijulikanalo kwa jina la Bima. Walivyokuwepo katika shirika la bima la taifa Tanzania, marehemu Gao na Elliudi Pemba waliweza kuunda timu ya mpira wa kikapu wakati huo na kucheza pamoja na marehemu Joseph Burengero ambaye Elliudi Pemba amemzungumzia kwamba amsalimie kuliko aliko au anakokwenda peponi. Vilevile marehemu Charles Gao ametanguliwa na marehemu Adam Kasidi au aka Magic au Hunter ambaye aliwatangulia mapema ya Burengero na marehemu Charles Gao. Vijana hawa watatu wakiwa kama wachezaji wa City Bulls au vijana walitengeneza timu moja nzuri sana ambayo iliweza kuwavua ubingwa wa mpira wa kikapu Tanzania Pazi katika miaka ya 80 katika uwanja wa ndani wa Taifa. Walikuwa wakiongozwa na coach wao mkuu Delphinus au Dela. Kwa hiyo basi tunawatakieni, niseme tu ya kwamba kuwapa pole kubwa sana timu ya vijana basketball au City Bulls pamoja na klabu ya Pazi katika kipindi hiki kigumu katika familia zote ambazo wanayapitia majaribu haya makubwa.
Taarifa hii imetengenezwa na American Swahili News kutoka katika studio za Columbia, South Carolina.